Hadha risalatun khaswa lidhaifi lmusharraf. This is a special message to the guest of honor. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Dhuyuf arrahman, hujjaj baitillahi alharam, zuwara masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Laqad akramakumullah wa manna alaykum bi ziyarati almadinati almunawwara tayyibata tayyiba ad-dar wal imana muhajara rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ma'awahu wa muqamahu wa maskana wa mathwahu afdalul biqaa wa ahabbu albiladi ila Allah ba'da Makkah. Fa'araftum qadraha wa fadlaha wa 'azamtum sha'naha wa ra'aytum hurmataha wastash'artum 'azamataha wa ta'addabtum fiha bi ihsani al-adab wa hadhartum min intihaki hurmatiha wa min al-ihdathi fiha wa tadhakkartum anna Rasul sallallahu alayhi wa sallam qala al-madinatu haram ma baina 'ayr ila thawr faman ahdatha fiha hadathan aw awa muhditha فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا. رواه البخاري ومسلم عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه. يبين هذا الحديث الواجب على المسلمين احترام حرمة المدينة والبعد عن ارتكاب المعاصي فيها. Hey, ladies and gentlemen, here is the special day. People in the world, and we all together celebrate and appreciate what you pilgrims did is the great. We here in this Zawiyatul Firdaus specifically give thanks and praise to Allah and intentionally give our heartfelt gratitude to you, guest of honor, and all righteous men around in this unique audience. You are highly all welcome. Nimeanza kwa lugha ya Kiarabu kuonesha kutambua na kuthamini daraja tukufu alilokunyanyueni Mwenyezi Mungu mahujaji wetu, na nikasisitiza kwa lugha ya Kiingereza kudhihirisha furaha na raha tulionayo sisi wana Firdaus kwa ugeni huu mtukufu. Mgeni wetu rasmi Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, mlezi wa nyoyo zetu. Nikukumbushe kuwa mwaka jana baada ya kutufungulia hadhara yetu kwa fatha ya kheri yenye baraka, tulianza kwa kutoa adhana, hali ya kuwa ni wito maalum na ni ishara ya matumaini na matarajio ya kheri na dhana nzuri kwa Mola wetu na dua maalum ya kumwomba Mwenyezi Mungu katika madrasa yetu hii ya Firdausi, pamoja na harakati zake zote za kidunia na kiakhera, atuafikishe, atukubalie na ajalie viumbe wake wema ambao ni katika malaika, majini na binadamu wote kuitika wito huu maalum kwa ajili ya kushikamana na kushirikiana nasi kwa pamoja kwa hali na mali katika kufanikisha mipango yetu ya kimaendeleo na safari yetu ya mafanikio duniani na akhera, ambapo mwanzilishi wa heri zote hizo ni wewe mgeni wetu rasmi. Kwa kawaida adhana ni wito wa ibada ya swala, lakini adhana yetu Tumeinasibisha na kitendo cha Nabii Ibrahim kuwaita watu kutoka katika kila kona ya ulimwengu kuizuru nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali ya kuwa jambo hili kitaalamu linaitwa tafaul. Ma tafaul fi lugha al-arabiyya huwa al-istibsharu bil khair wal-i'tiqadu bi husni al-aqiba wa tawaqqu al-afdal wal umur al-ijabiyya fi al-mustaqbali wan nadhar ila jawanib al-khair fi al-ashya'i wal ahdath, wa huwa yani nahnu natlubu al-khaira wal-yumna wal-baraka fi hadhihi al-madrasati al-firdaus bid-da'wati at-tama ila Allah wa hiya al-adhan. Wito wa heri wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kwa Waislamu kuzuru nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza ibada ya hija umeitikwa sana, na ulimwengu unalishuhudia hili hivi sasa, na nyinyi mahujaji wetu mmelishuhudia. Tunataraji kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baraka zako chini ya malezi yako bora, shekhe wetu mlezi wetu, wito huu wa adhana kwenye madrasa yetu ni wenye kuitikwa sana. Madrasa yetu hii iwe ni bahari ya kila faida, iwe ni bahari ya kila manufaa, iwe ni bahari ya kila kheri zote. Anufaike kila mwenye kushikamana na jambo hili, anufaike duniani na akhera, na yaenee manufaa kona zote za ulimwengu, yatoke hapa Firdaus. Tukio hili la Nabii Ibrahim la kuwaita watu katika ibada ya hija kwa amri ya Mola wake limeelezwa kwa kina katika Qur'ani tukufu. Ukirejea Qur'ani tukufu sura ya 22, Suratul Hajj, inaanza aya 27 mpaka 30, imeelezwa kwa upana sana. Shekhe wetu mlezi, tumezingatia sana pale ulipofanya kuwa huu ni uradi wako kila mwaka unaporudi kutoka hija kuja kutuombea Mungu na kutuelekeza mafundisho mbalimbali katika dini yetu. Hili tumelizingatia. Tunakuomba hili liwe jambo lako la kudumu. Tumewaalika Waislamu wote, ndugu jamaa na marafiki katika hadhara hii kuja kupata faida. Mara hii mwaliko umetanuka zaidi kwa ajili ya kuvuna mapenzi na manufaa ya viumbe wema kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waja wema waliobaki pale tulipomwomba Mwenyezi Mungu kuhudhuria kwao viumbe hawa wema. Kwa hiyo kuna viumbe wema wamehudhuria kwa maombi maalum tuliyofanya. Matarajio yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumiminie baraka za mbinguni na ardhini, na aingize nuru kubwa ya kheri na siri zake kwenye harakati za dini yetu ndani ya madrasa yetu. Tunatambua na kuthamini uwepo wao wote na uwepo wenu wote. Narudia, tunatambua na kuthamini uwepo wao viumbe wema waliohudhuria na uwepo wenu ndugu zangu. Mgeni wetu rasmi Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, mlezi wa nyoyo zetu, ni vizuri ukatambua yafuatayo. Mgeni wetu rasmi Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, mlezi wa nyoyo zetu, ni vizuri ukatambua yafuatayo. Tukio letu hili hapa madrasa au zawia au taasisi ya Firdaus ni zaidi ya dua ya mahujaji. Hapana shaka sote tunakiri ya kuwa mahujaji wetu hawa Mwenyezi Mungu amewanyanyua daraja tukufu sana kwa kuwataharisha na msamaha wake kutokana na madhambi waliyofanya mpaka wakawa kama walivyozaliwa, yani hawana dhambi hata moja. Hili ni jambo kubwa sana kutoka kwa Mola wetu Mwenyezi Mungu mtukufu, mwenye kusifika na kila ukamilifu, mwenye kuepukana na kila sifa za mapungufu, kwa waja wake wadhaifu wenye kila mapungufu. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua ya haji akikuombea imefunguliwa milango ya kuitikwa na Mola. Hivyo basi Kwa baraka za mahujaji wote waliopo hapa wakiongozwa na mlezi wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago na dua zao na kwa baraka zako wewe hasa mgeni rasmi Adhaifu Mukarram, mlezi wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, tunatumia fursa hii kupitia tukio hili kuotesha mti wenye matunda ya maendeleo na mafanikio ya Waislamu wote. Narudia, tunatumia fursa hii kupitia tukio hili ambalo unaona watu wamekusanyika kwa ajili ya kupata dua na maelekezo, miongozo kutoka kwako. Tunaitumia fursa hii kuotesha mti wenye matunda ya maendeleo ya Waislamu na mafanikio yao Waislamu kutoka pande zote za ulimwengu. Kheri hizi zote tunazikusudia anufaike na kufaidika kila mwenye kushikamana na madrasa yetu hii na harakati zake zote. Malengo yetu kama madrasa au zawia au taasisi ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mikakati ya kuyafikia malengo yetu au mpango kazi ni kumcha Mungu, kushikamana na elimu na kuvaana na tabia njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dira yetu ni kufuata na kutekeleza kikamilifu miongozo yake Mwenyezi Mungu katika kitabu chake cha Qur'ani na mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nazo ni hadithi zake tukufu na maendeleo yenye uongofu ya wanazuoni wa kweli na waja wema. Mbinu za kutufikisha kwenye malengo yetu ni kujiepusha na matamanio ya nafsi zetu, yaani kutakasha nafsi zetu, kwenda kinyume na shetani aliyelaaniwa Ibilisi, na kuondosha mapenzi ya dunia kwenye nyoo zetu na kuingiza mapenzi ya akhera na kumwomba Mungu na kumtaja sana. Kwa kuwa sisi ni wasafiri katika maisha haya ya dunia kurudi akhera, kipando chetu cha kusafiria kutufikisha salama kwenye safari yetu ya kurudi akhera kwa Mola wetu ni mahusiano mazuri baina yetu na Mola wetu na baina yetu na viumbe wa Mwenyezi Mungu na baina yetu na nafsi zetu. Firdaus tumepandisha bendera mwaka huu na kupepea. Bahati nzuri umeipeperusha bendera hiyo kwa mikono yako yenye baraka. Bendera hiyo kwenye mikono yako yenye baraka umeipeperusha. Hili ni tangazo na ishara ya ushindi wa Waislamu uliobeba faraja na matumaini kwao na mafanikio ya kheri na mafanikio na kheri zote za dunia na akhera. Uliahidi Shehe kuwa utakuja kwa ziara maalum ya kuifungua madrasa yetu ya Firdausi chini ya usimamizi wangu mimi Chwaya Hassan Chwaya, Allahumma salli, nikishirikiana na viongozi wenzangu waandamizi wote.
Swali ya Mtume.
Bila shaka utekelezaji wa ahadi hii ni jambo muhimu sana Sheikh kwetu pale itakapofikia wakati wake. Tunataraji tukio hili la ufunguzi maalum, siku hiyo itakuwa ni siku maalum ya kudumu kwetu iliyovaana na mambo matatu yafuatayo. Kwanza, jambo la kwanza ni kuyatukuza mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ni kuitukuza elimu tukufu ya Kiislamu. Jambo la tatu ni kuyaenzi mema na mambo ya kheri yaliyoasisiwa na wazee na wazazi wetu, yakiwemo hauli za wazee wetu na kusomesha Qur'ani. Kutokana na mwongozo na maelekezo tunayoyapata kwako, ufunguzi huo utakapofikia wakati wake utaambatana na samai maalum itakayosimamiwa na kitovu chetu cha ilmu na marejeo ya Uislamu wetu, nacho ni Shamsul Maarif.
Kinachoongozwa na mlezi mkuu Sheikh Samir Sadiq. Tunakuomba kwa moyo wa unyenyekevu na kuzingatia adabu na heshima mbele ya mtu mkubwa, uzidi kutuombea kwa Mungu. Sisi ni watoto wetu, sisi ni watoto wako, sisi na watoto wetu, utuombee sisi na watoto wetu pale unapotutembelea hapa madrasa na pale unapokuwa katika faragha zako, hasa katika viwanja vitukufu vya Maka na Madina. Pamoja na yote yaliyowasilishwa mbele yako mgeni rasmi kupitia risala hii, Waislamu tunatambua na kuthamini juhudi zako unazozifanya katika kuhuisha Uislamu wetu kwenye jamii na maeneo yetu. Pia Waislamu tunakuombea kheri na mafanikio katika majukumu yako ulionayo yote katika dini yetu ya Kiislamu. Tunatambua na kuthamini uwepo wako na kila aliyehudhuria. Baada ya kusema hayo, itifaki imezingatiwa. Marhaban bidhaifina alkarim fadilati Sheikh almurabbi almuallim almuzakki, marhaban bihujjajina alkiram, marhaban bidhuyufina jami'an, marhaban bikum fi mawqi'ina. Tumsalieni Mtume Muhammad. Naomba kuwasilisha risala hii maalum.
Piga picha. Kichwa kunywa chai.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Mwenyezi Mungu alete kheri. Nimewasilisha na nimekabidhi risala hii maalum. Bila shaka ataifanyia kazi, na yeye hiyo ndio katika mambo yake.